Kuna jambo moja ambalo ningelipenda kulizungumza sasa ni kwamba wakati Mungu alimkataa Sauli, kibali cha Mungu kiliondoka juu ya Sauli. Manake sasa watu walipo, unajua kwamba utawala wa Sauli ulitokana na watu, haukutokana na Mungu. Watu walimwendea Mungu na wakamwambia tunataka Sauli, na walipomwambia Mungu tunataka Sauli, basi Mungu akampaka Sauli mafuta kuwa kama mfalme wao. Na hivyo hivyo the same thing to rais wetu Ruto. Watu walimwambia Mungu tunataka Rais Ruto, na hata wengine wachungaji, maaskofu uliwaona wanapiga kampeni na maroli na kila namna yote, walikuwa wamesema lazima tuingize Ruto katika uongozi huu, maana akiingia mahali pale atatawala na utawala wa kiungu. Na alipoingia mahali pale, kwa sababu nakuta mara ya kwanza alisema tu nitakapoweka Biblia chini, basi kazi itaanza mara moja. Na vile ambavyo nimekuwa nikisema mara mingi kwamba yeye hakuweka Biblia chini, yeye aliweka Mungu chini, kwa sababu unaona kwamba walipokuwa na kampeni ndio walikuwa wanaona huyu ni mtu wa kiroho kabisa, na watu wangemtazama wangeona huyu ni mtu wa kiroho, na wangeona hakika huyu ni mtumishi. Hata anapoenda kwenye madhabahu analia machozi mpaka hata wachungaji wengine wanachukua vitambaa wanaanza kupanguza machozi, kwa sababu wamemuona huyu hakika kabisa ni mtumishi wa Mungu. Lakini hawakujua hatari wanayeikaribisha katika nchi ya Kenya. Na wakati tu alipoweka Biblia chini, nafikiri kwamba huo ndio ulikuwa wa mwanzo wake wa kumweka Mungu chini. Kwa sababu tunamuona sasa tatizo kubwa, tunaona kwamba alianza na Mungu, alianza na roho, akamalizia kwa mwili. Alianza na mwili na Mungu, basi akamalizia na shetani. So watu wanauliza alimalizia namna gani na shetani? Kwa sababu jambo la kwanza, you cannot serve two masters. Huwezi serve Mungu na userve shetani at the same time, unless userve Mungu utembee na Mungu. Na utakapokuwa sasa wewe umechanganya mara kwa Mungu mara kwa shetani, Mungu anakuondokea, basi unaona unabaki na shetani. Kwa sababu unapoona kwamba utawala, kitu cha kwanza alichofanya katika nchi ya Kenya ni mswada, kupigia mpato mswada wa ule wa Usenge, na akaweka sahihi mara moja. Alipoweka sahihi mara moja mswada wa Usenge, hapo ndipo Mungu alimuondokea na akawa yeye sasa, yeye na Mungu wako mbali sana. Na ndiposa unakuta sasa kila kitu anachokifanya sasa hafanyi kwa kibali cha Mungu. Na jambo la kwanza unapotembea, kunataka niwaambie kwamba tofauti ya mtu ambaye anatembea na Mungu na yule ambaye hatembei na Mungu. Tofauti ni hii: mtu anayetembea na Mungu, Mungu humpigania. Mtu anayetembea na Mungu, Mungu humpa kibali. Lakini mtu anatembea pasipo Mungu, yeye hujipigania mwenyewe. Maana unapoona sasa ilifika the same same people ambao walimpigia upato, sasa wameanza kumwacha, wamekaa mbali na yeye, wameanza kuzungumza ubaya wake. So anataka kutumia the same same njia aliyetumia kwa kanisa kumwingiza mahali pale. Lakini nataka kusema hivi, kwa sasa kanisa limefunguka macho. Kanisa limefunguka macho, na ndio unaona sasa anajaribu sana katika kila namna ya kurudisha tena kanisa mahali pamoja, ndio kanisa lenyewe liweze kumchagua tena.
Pastor, tunakumbuka wakati wa 2022, kama kuna mtu ambaye alionekana anampenda Mungu sana na mtu ambaye alimcha Mungu sana ni rais wetu wa sasa William Samoei Ruto. Lakini tulimwona pia akilia kanisani akipanguza machozi kumlilia Mwenyezi Mungu aweze kumpa kile kiti. Lakini saa hizi mambo imebadilika. Tukiangalia masuala ambayo yamekuwa yakifanyika kama hii wiki imepita tumeona majambazi ambao ni magaidi ambao inaaminika kwamba wanalipwa na watu ambao wako kwa serikali kumwaga damu ya Wakenya. Vipi? Alipoacha ama alipoweka Biblia chini, aliweka Mungu chini ama inamaanisha vipi?
Nimesema ya kwamba rais alipoweka Biblia chini alimweka Mungu chini, na mtu ambaye amemweka Mungu chini, Mungu humuondokea. Inamaanisha kwamba roho iliyo ndani yake siyo roho ya kiungu, na hiyo roho inaweza fanya anything including kumwaga damu za watu. Na utakuta kwamba tangia alipoweka Mungu chini, umwagikaji wa damu ambao umekuwa katika nchi ya Kenya umekuwa katika hali ya juu, katika kiwango cha juu sana. Uliona kwamba ulianzia katika Gen Z, Gen Z wakamwaga damu sana, na kutokea hapo hivyo Kenya haijakuwa ya kawaida tena saa hizi, na imekuwa tu mtu yeyote ambaye anakuwa kinyume na yeye anakuwa adui wake. So unaona wanasiasa wote ambao wamejaribu kumpiga, wengi wao wameishia Kumwaga damu. Unapoangalia sasa, kuna mtu ambaye alikuwa aliongea na akamkashifu Ruto sana, alikuwa anaitwa nani yule aliyekuwa alikuwa anaitwa Ng'ondo Were. Ong'ondo Were alimkashifu rais sana, na alipomkashifu rais hakuenda mbali, hakuenda mbali, yake yalikwisha hivyo. Na kidogo kidogo sasa tumeona kwamba yoyote anayemkashifu rais unakuta anahatarisha maisha yake, maisha yake yanakuwa hatarini. Watu wote kama saizi watu ambao wako kwenye nini, kwenye Linda Mwananchi, wote ambao kwenye Linda Wananchi maisha yao yako hatarini. Na hata mtu anapotembea saizi, nilikwambia kwamba kama uko kwenye Linda Mwananchi, nisikie sasa mimi naposema, napozungumza kama nabii wa Mungu. Kama uko kwenye Linda Mwananchi, jihadhari, usitembee peke yako. Tembea na security ya kutosha, tembea na wafuasi wako karibu, maana ni hatari kutembea kwa wewe. Na neno la Mungu linasema kwamba watu wangu hupotea kwa sababu ya kukosa ufahamu. Na unapofahamu kwamba wewe unawindwa, usitembee peke yake. Na nitawaambia saizi watu ambao wako kwenye hatari kubwa. Mtu yuko kwenye hatari kubwa ya kwanza ni Babu Owino, wa pili Senator Sifuna, wa tatu Osotsi, wa nne Caleb Amisi Na Orengo.
Orengo.
Hao ndio watu wako kwenye hatari sana ya kupoteza maisha yao, kwa sababu ni baadhi ya watu ambao wanampinga rais wa nchi ya Kenya. Kwa hivyo hata maisha yao yako hatarini. Kwa hivyo wanapotembea watembee kwa uangalifu, na mtu asifike mahali aseme ya kwamba yuko nini, mahali yuko safe. Na kuna kitu ambacho nataka kuambia sasa kuhusu mji wa Kisumu. Mji wa Kisumu imekuwa sasa capital ya goons, imekuwa capital ya waovu wote. Na unapoangalia sasa, kwa sababu nao kuna kabila moja ambalo hapa nchini ambalo ni kabila la Luos. Sisemi kwamba Luos wote ni wabaya. Luos kuna watu ambao ni wasomi, watu wako na maadili mzuri, watu ambao wako na roho mzuri, lakini unakuta kwamba nao Kenya hii ukitaka goons in Kenya, mahali wanapatikana Kisumu. No, ama wanapatikana katika kabila la Luo. Ukitaka watu wa kumwaga damu utapata katika kabila la Waluo. Ukitaka watu wa kuchinja watu utawapata katika kabila la Waluo. So Luos wengi, nambari kubwa ya Luos mikono yao imejaa damu. Mikono yao imejaa damu. Na ndio unakuta kwamba Mungu hataruhusu kabila la Luo kukalia katika kiti cha urais. Na hiyo ni kitu ambapo take from me. Najua kuna watu watanichukia, lakini nimezungumza kama sauti ya Mungu. Mungu hataruhusu kabila la Luo kukalia katika uongozi wa nchi ya Kenya, kwa sababu Luos namba kubwa, wengi wao mikono yao imejaa damu. Na kwa sababu imejaa damu, Mungu kwa wakati huu ujao, uongozi ujao, mtu hataruhusu mtu ambaye mikono yake imemwaga damu kukalia katika uongozi wa nchi ya Kenya.
Kwa hiyo Pastor, unamaanisha kwamba manake tunamwelewa hayati Mzee Raila Amolo Odinga aliweza kuaga dunia baada ya kujaribu mara nyingi sana kukuwa kiongozi wa hii nchi, lakini mambo ilishindikana na akaweza kufa ama kufariki kabla ya kuwa rais wa hii Kenya. Ni kumaanisha kwamba huenda labda ni kitu, manake wengi wanasema labda ni laana iko katika kile kizazi cha Luo Nyanza ambayo iliingia labda imewanyima uongozi kabisa.
Tunapoangalia katika Biblia, mtu wa kwanza aliitwa, wale watu wa kwanza alikuwa anaitwa Kaini na Abel. Mtu wa kwanza Kaini alimwaga damu ya ndugu yake na Mungu akamlaani Kaini. So unakuta jambo la kwanza kilichotokea, unajua kuna watu ambao hawajui hadithi, lakini sisi watu ambao tumekaa, watu ambao tuna miaka kidogo ambayo Mungu ametubariki nayo, tunajua hadithi vizuri. Kilichotokea kwa Raila, Raila alituma goons, na jambo la goons lilianzia na Raila. Alituma goons kwenda kuwataka baba yake, na hilo jambo la goons lilianzia kwa Raila mwenyewe. Na tunakuta wote ambao wamesupport Raila, unakuta mara mingi wale ambao wameenda kinyume na yeye walikuwa wanakutana na goons. So jambo la goons lilianzia kwa Raila mwenyewe. Yeye ndiye alibuni goons kwenda kuwataka baba yake, na baba yake akatoa laana akasema kwamba kiti hicho utaikaribia lakini hautaikalia. Kwa hivyo laana ya baba ilitokea mahali pale Raila alipotuma goons kwa baba yake, na ndio nakuta sasa katika wale watu wanasupport Raila, nambari kubwa ya watu ambao wanasupport Raila utakuta goons ndio wengi ambao wanasupport Raila.
Na wengine hawaendi kupiga watu kwa sababu wapate nini, wapate chochote. Wengine wanataka tu sifa. Na unakuta kwamba katika kabila la Luos watu tu, mtu anapoambiwa, anapopatiwa shilingi 500 kwenda piga mtu fulani, ataenda kumpiga. Mtu apatiwa tu shilingi 2000 kwenda ua mtu fulani, kata shingo, ataenda amuue, kwa sababu unakuta nambari kubwa mikono yao imejaa damu. Na nambari kubwa ni uzao wa goons ambao ulianzishwa na Raila. Na ukiana leo mimi nataanzisha kwa sababu kile Mungu ameweka ndani yangu nitaweka. Ukiangalia kama viongozi walioko katika uongozi ambao ni wa Raila Odinga, kuna mtu kama anaitwa George Aladwa. George Aladwa kwa muda mrefu amekuwa kiongozi wa goons, yani amekuwa ni mtu ambaye anasupport goons kwa muda mrefu na nini na mimi maoni yangu tu kwa Aladwa, mahali ulipo, nafikiri ni wakati wako mzuri ubadilike sasa, ukuwe na demokrasi katika nchi ya Kenya. Na kuna mtu ambaye ni anaitwa nani, sijui ni MCA wa wapi wa ni Mlango Kubwa ama wapi, sijui ni Mathare, ambao wengi wamekuwa wakitumika sana kwa goons, na huyu mwingine ambaye alikuwa anatumika sijui kupiga nani, kupiga Babu Owino, huh?
Gaucho.
Wachana na Gaucho, kuna mtu ambaye kwamba alikuwa amenunua goons wapige Babu Owino, eh? Ni, I think it is, ni MCA.
Robert Alai. Robert Alai.
Robert Alai. Robert Alai ni mmoja wa wale ambao ni goons tena, nini uzao wa baba wale goons ambao waliumbwa. Kwa hiyo kikosi ilikuwa inaongozwa na Aladwa na huyo George Alai na sasa na wengineo ambao wametokezea sasa ambao walikuwa wamejificha, kwa sababu utakuta the same people ambao walisababisha walikuwa na winda Ong'ondo Were ndio the same people ambao walikuwa na winda nani Osotsi. So unakuta kwamba ni huo uzao wa goons, ile laana ambayo baba aliwacha ndani ya Raila. So hiyo laana ya goons imekuwa ikifuata goons wote, kwa sababu unakuta kwamba hiyo kikundi chochote kuna yule ambaye alikuwa baba yao wa goons, na ndio unakuta nambari kubwa ya wale vijana wa Luos wamekataa, yani wamekataa kuwa kitu kinaitwa demokrasia na wameingia kwa kikundi ambacho ni cha goons tu, au wana sifa ya kupiga watu, wana sifa tu ya kwenda kumwaga damu za watu, lakini hakuna faida yoyote. Lakini mimi nasifika ni kwamba imefika wakati ambapo tuache sifa. Imefika wakati ambapo vijana wa Jaluo waache kutumika na wanasiasa, na kwa sababu jambo la kwanza tunapoelekea sasa kwa wakati ambapo ujao, kuna vijana wengi sana ni Luos ambao watapoteza maisha yao kwa sababu ya wanasiasa. Na mimi tu ni onyo langu natoa tu, ni shauri yangu natoa kama mtumishi wa Mungu, vijana wa Luos ni vizuri mfunguke macho, kwa sababu wengi wamekuwa wakitumika tu, wanatumika tu vibaya, lakini mwishowe wengine wanaishia makaburini bila chochote. Wakati wa Raila vijana wa Jaluo wamekufa wengi sana. Na unaona kama wakati huu sasa kuna wengine tu watakufa tu kwa sababu ya kwamba wanataka kutetea broad based government, lakini unakuta kwamba mtu anayetaka kutetea broad based government hana nyumba hata kwake, hana makao hata kwake, hata wengine wanaishi Kibera. Wengine hata zile nyumba tu 500 wameshindwa kulipa, lakini anataka watumike vibaya na wanasiasa kumwaga damu za watu, na ni kitu ambacho ni chukizo kwa Mungu.
Pastor, tukiwa pale kwa sasa tukiangalia siasa za Kenya kwa sasa hivi ni kuonyesha kwamba Rais Ruto wa Kenya takriban asilimia 95 pale wameweza kumwacha na kumuondokea kwa sababu kwa kweli wanaaminia zile vitu amekuwa akisema tangu manifesto yake hajawahi tenda hata moja, na sasa hivi ameelekea kule kwa Luoland ambapo anasema ule ni mtu wetu na lazima tumprotect. Lakini wiki iliyopita tuliona kwamba Wajaluo wameanza kusema kwamba kama hakutakuwa na zoning basi hatutakubali kitu chochote UDA aweze kuchukua kiti hapa kwetu, na wakasema kwamba pia kama itaenda hivyo basi hata wao wako na presidential candidate, inakuwaje? Huenda pia William Samoei Ruto akaona vumbi hapo ambapo anaelekea.
Kile ambacho najua kwamba Rais Ruto ni mtu ambaye ako na ujanja mwingi sana wa kutumia watu, na kwa wakati huu anaona kwamba ni vile anaweza kutumia Luos, na atakapowatumia Luos wote wawe na akili moja, kisha arudi asimamishe UDA kule katika sehemu za Luos. So kuna watu ambao wanajua kwamba hata kama watasapoti wanasapoti Rais Ruto, lakini hawatakubali UDA isimame katika sehemu zao, kwa sababu Mluo Hakuna wakati amekubali chama kingine kisimame kule, ijapokuwa tu ni kile chama ambacho labda kimesapotiwa na Luos. So kutakuwa na hatari kubwa, kwa sababu hakuna Luo watakayekubali chama cha UDA katika eneo la Nyanza province. Itakuwa ni ngumu sana. Itakuwa ni kama sasa kuuza nguruwe kwa msikiti, nini, kuuza nguruwe kwa msikiti. Maana sasa kuna hatari ya kuuza nguruwe kwa msikiti, hakuna mtu anaweza nunua nguruwe kwenye msikiti. So kwenda kuweka UDA katika Nyanza province ni kama kuuza nguruwe kwenye msikiti, na ni kitu ambacho hakitawezekana.
Kwa hiyo iwapo William Samoei Ruto atasema no zoning, kwa sababu tumeona Hassan Omar ambaye ni SG wa chama cha UDA, ukisikia akizungumza kitu ni kumaanisha pia rais ndo amezungumza, wakisema kwamba no zoning this time round, ni kumaanisha huenda ndoa ya broad base ikavunjika hivi karibuni.
Mimi labda nimekuwa nikitoa utabiri wangu tangu kitambo na hakuna jambo nimetabiri likakosa kutimia. Lakini kwa sasa mimi nataka niwaambie vizuri, ndoa ya broad based kati ya UDA na ODM nafikiri saizi ipatie mwaka huu peke yake, na huenda ikawa mwaka huu hautaisha kama wako pamoja, huenda ikawa mwaka huu utaisha, lakini hawatamaliza pamoja. Take my words kwamba chama cha UDA na ODM ndoa yao haitaisha, haitaenda pamoja, itamalizika kabla ya uchaguzi kufikia. Kila mtu atakuwa ameenda kivyake. Na hapo ndio utakuta sasa, hapo kutakuwa na kitu ambacho kinaitwa njia panda kwa rais wetu, na njia panda itakapofikia basi itabidi kwamba sasa naye kwamba nguvu yake ya kijeshi imsaidie. Maanake itakuwa ni ngumu sana kupita kidemokrasia katika nchi ya Kenya. Na nimekasema kwamba kupita kidemokrasia hatapita, lakini atajaribu sana kubuni. Ubunifu wake ako nao, ubunifu ni mwingi sana. Ubunifu kabuni vile Museveni alivyobuni kura, kwa sababu Museveni hakupita kura. Museveni alibuni kura kulingana na mamlaka ambayo ako nayo, lakini itakuwa pia ni hatari kwake na itakuwa ni hatari pia kwa Wanakenya, kwa sababu kubuni kura nafikiri kutakuwa na umwagikaji wa damu kwa njia ya kubwa sana. Nafikiri hiyo pia ni changamoto ako nayo kwa sasa. Maana sasa jambo kubwa ambalo rais, makosa kubwa aliyofanya kwamba ni kukosa kuunganisha wananchi wawe kitu kimoja, na makosa ya pili kwamba ni mambo yote aliyoahidi hakuna jambo hata moja ametimiza. Yale ambayo ametimiza ni yale ambayo hakuahidi. Yale ambayo amekuwa akifanya ni yale ambayo mwenyewe aliamua kuyafanya, lakini mkataba wake na wananchi hakuna mkataba ambao umetimia hata mmoja. So wananchi wanauliza, je, yale ambayo rais anafanya ni yale ambayo tulikubaliana afanye ama anafanya mwenyewe? So swali liko hapo kwa wananchi. Maana anayefanya sasa si makubaliano yake na wananchi, anafanya kwa faida zake mwenyewe.
Bishop, nitakurudisha kidogo kwa Biblia. Kwa sasa hivi tunaona kwamba viongozi ambao wako chini ya William Samoei Ruto kwa kweli wamekosa subira kwa sababu ya yale mambo mengi amekuwa akiyasema lakini hatendi. Na haswa siku hizi hatuoni kwamba viongozi wanamwambia William Samoei Ruto ambaye ni rais ukweli bila kumwogopa. Wakati huu umefikia hapo, labda ni kitu gani hasa tunatarajia? Kwa sababu wakati ambapo unaona Wakenya wamechoka na wanakuambia ukweli wa mambo na uchungu, inakuwaje?
Kwa kweli kwamba kwa sasa mahali ambapo tumefika katika nchi ya Kenya, nafikiri we are going the wrong way, kwa sababu unapoangalia sasa nao, hata ukiangalia katika viongozi wa kanisa walio pamoja nao hawako pamoja na yeye kwa sasa. Wale ambao unawaona kwa State House, kama labda jana nizungumzie tu kwa wale ambao walio kwa State House jana, wale ambao wanasemekana ni Wakorino. So nitawaambia kitu kimoja, Wakorino, ukiona mtu amefunga kilemba si kumaanisha ni Mkorino katika nchi ya Kenya. Wote unaona wamefunga vilemba si Wakorino, na I'm sure, I'm 100% sure waliokuwa State House si wote Wakorino. Waliokuwa Wakorino pale ni wachache, lakini namba kubwa ni wale walienda kujifunga kilemba tu waende mahali pale, kwa sababu walikuwa wanaenda kwa sababu ya njaa. Hawakuwa wanaenda kwa sababu wanaenda kusapoti rais, walienda pale kwa sababu ya njaa. Hata mmoja ambaye unasikia kwamba alikuwa anatabiri kwamba akasema kwamba ati Mungu amemwonyesha kwamba ati rais atatawala miaka 10.
Sio hakuwa ni Mungu amemuonyesha. Alikuwa amesema hivyo kwa sababu alitarajia baada ya kusema hivyo atapata kibunda kutoka kwa rais.
Unasema ni ya tumbo yake.
Hiyo utabiri ilikuwa ni utabiri ya tumbo. Ilikuwa ni ya kujaza tumbo lake. So hakusema kwamba ati ni Mungu amesema. Mungu hakuzungumza, kwa sababu hata mtu mwenyewe anayesema kwamba Mungu amezungumza kwake, angalia kwanza mienendo zake na tabia zake. Itakuwaje mtu atamwacha mke wake na aende kwa mtu ambaye ni mtu ambaye hata hamjui Mungu na naenda kumuoa? Ni kama sasa wewe uache mtu ambaye amekuwa kwenda kuoa kahaba kule ulete kwenye nyumba yako. Ndio juu unapoangalia wale watu wanaitwa Wakorino, na niwaambie kwamba Wakorino wale wa kwanza, Mkorino original ambaye ni Mkorino original alikuwa anaomba mvua inanyesha. Mkorino ule original alikuwa anaomba na anasema mambo ya kweli yanatimia. Lakini wale wako sasa, namba kubwa ni wachawi, hata si Wakorino. Wengine ni waganga na wengine hata ni wachawi, si Wakorino ambao wako sasa, wana namba kubwa sasa ya sasa. Wale wakubwa ni wale ambao unakuta kwamba unaenda na kutabiria kitu na usipofanya venye anavyofanya basi maisha yako yanaharibika, hata wengine wanakuroga. Kwa sababu nambari kubwa ambao wako sasa ni wachawi, si wa ni the original Wakorino ambao tulijua kitambo, ambao walikuwa wanamuomba Mungu. Na ndio unakuta wengi, namba kubwa ya wale ambao wameenda kuombewa na wale watu wako na vilemba na makanzu, unaonanga mtu akitoka pale akili yake inakuwa brainwashed, hata hajielewi. Wengine wanakuambia enda uza shamba lako, leta pesa hapa. Mwingine anakuambia sijui enda leta mchanga, enda fanya nini. Wachawi tupu ambao ndio wako kwa sasa. Na ukiangalia wenye walienda State House sio the real Wakorino ambao ni real Mkorino. The real Mkorino anasemanga ukweli. The real Mkorino hawezi kudanganya, atakwambia rais, Mungu anasema uongozi wako umekataliwa. Na hapo sikuona the real Mkorino, kwa sababu kwamba ungekuwa na real Mkorino angemwambia rais, uongozi wako umekataliwa. Lakini wale walienda pale ni watu walifungwa viremba. Watu walifungwa tu viremba kwenda pale kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya tumbo yao, kwa sababu kabla waende mahali pale, ninaamini kwamba walikuwa wamemwambia Rigathi, hapa tunaenda kutafuta unga, turuhusu tuende kutafuta unga. Na Rigathi aliwaambia tena mtafute unga watu wangu, mkishapata unga mrudi. Kuleni hapo kuna kioski ya kukula. Na mkiwa na njaa endeni kuleni, mkule, lakini mnajua nyumbani ni wapi? So napoangalia sasa uongozi wa rais kwa sasa umekataliwa na umekataliwa na Mungu kwa kiwango kikubwa. Na kuna watu labda uko hapo unasema wewe mchungaji unaongea kile.